Jumaa mujarabu kabisa, ikiwa ni tarehe 27 Disemba 2024, saa 1 dakika 32 kwa saa za Afrika Mashariki. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kile inapotimia saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili usiku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, chimbo ni moja tu, 103.3 CFM Dodoma Tanzania, kituo bora cha matangazo, ndani ya dakika 90 za michezo zenye ujazo wa taarifa, tetesi na dondoo mbalimbali mpaka pale majira ya saa 3 kamili za usiku. C Sports ipo hewani kwa sasa, mwamuzi wa mchezo Umu nipo hapa na ndiye ambaye nina jukumu la kuweza kukupitisha kwenye taarifa kubwa za michezo ambazo tumeziandaa hapa maalum kwa ajili yako mwanamichezo ambaye kwa sasa tayari umeanza kutufuatilia. Miongoni mwa taarifa ambazo tutakwenda kuzijadili hapa ni pamoja na mabondia wa Tanzania waipeperusha vyema bendera ya nchi kwenye usiku wa knockout ya mama hapo siku ya jana. Tutakuja kuzungumza kwa kina kuhusiana na mapambano kadha wa kadha ambayo yalichezwa kwa hapo jana. Lakini kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kuna mchezo wa ligi ambao unaendelea hivi sasa. Wenyeji ni Azam FC wanarambaramba dhidi ya JKT Tanzania. Mpaka sasa Azam yupo nyuma kwa goli 1-0. Itakuja pia kutazama kwa dakika ambazo zimechezwa mpaka sasa, lakini pia maoni ya wachambuzi ni yapi kuelekea dakika 90 za mchezo huo. Wakati kesho ni mwendelezo kwa takriban michezo miwili, viwanja viwili nchini Tanzania, nyavu zake kutikiswa katika mwendelezo wa kusaka alama tatu vilabu vinne. Singida Black Stars wao watawalika Simba Sports Club katika uwanja wa CCM Liti mkoani Singida. Makocha timu zote mbili wamesema maandalizi yako vyema kuhakikisha kwamba wanakwenda kuondoka na alama tatu, lakini wananchi Young Africans mabingwa tetezi wao watawakabili Fountain Gate Football Club. Isambuzi Liponda, afisa habari wa Fountain, amesema maandalizi ya kwenda kuwa bonda wananchi Young Africans yamekwisha kukamilika. Kinachosubiriwa kwa sasa ni dakika 90 ambazo zitaamua ni wao ama ni wananchi. Mmoja lazima akubali kuacha alama tatu katika uwanja wa KMC Complex hapo siku ya kesho. Lakini pia taarifa mbalimbali za michezo ambazo zimejiri kutokea hapa Dodoma, kwenye kota za Dodoma takuja kukufahamisha hapa, ikiwemo timu ya Mlimwasi pamoja na Chaduru hakuna mbabe kwenye ligi ya mkoa ambayo inaendelea kurindima kwenye viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania yapo mengi. Tutatazama michezo miwili ya EPL ambayo inakwenda kuchezwa usiku wa leo, Arsenal akiwa dimbani. Maoni yako ni yapi baada ya Manchester United na Manchester City kukubali kudondosha alama zote tatu katika mwendelezo wa EPL? Unaamini Arsenal hii leo atakwenda kupata alama tatu mbele ya Ipswich? Tatuandikia hapa nami nitakuja kusoma kile ambacho umekiandika. Lakini klabu ya Manchester City wapo mbioni kuinasa saini ya Jonathan David kutokea klabu ya Lille, na hii ni baada ya kutokuwa na mwendelezo mzuri takriban michezo 13 ambayo wamecheza msimu huu. Pamoja na hayo yapo mengi, tetesi, dondoo mbalimbali tutakuja kuzisikia hapa hapa mpaka majira ya saa 3 kamili usiku. Cha kufanya ni kushiriki nasi kupitia 0739103300, umu_sportslady ndio jina ambalo inatumia kwenye ukurasa wa Instagram, lakini CFM Tanzania Facebook, Instagram, TikTok, YouTube pamoja na ukurasa wa X pia tunapatikana kwa jina hilo. Niko hapa na Musa Mtewele pamoja na Godfrey Mlanjize mpaka pale saa 3 kamili usiku. Kwa moyo mkunjufu nikualike na nikwambie karibu ukaribie.